Nimemwona tokea asubuhi Shangazi Fatma naye anatema cheche huko. Fatma, karibu sana. What do you think? Is this a fair tax?
Mimi ninavyoona kwenye principles za taxation, unajua kuna certain taxes, general taxes. Kuna taxes kazi yake ni taxes zinaweza ku okay, so let me explain. Taxes zinaweza kuinua uchumi au taxes zinaweza kufanya watu wasitumie pesa, wasitumie huduma fulani. Tukichukua tax ya excise duty, aim ya excise duty historically ni kuhakikisha kwamba vitu fulani havitumiki, watu kuhakikisha watu waone dhiki kutoa hela zao kutumia vitu fulani. Kwa hivyo unakuta kwamba excise duty inawekwa kwenye pombe, inawekwa kwenye tobacco na inawekwa kwenye hivyo vitu kwa sababu kawaida serikali haitaki ku encourage matumizi ya pombe, haitaki ku encourage matumizi ya tobacco kwa sababu kuna athari ya afya ukitumia tobacco, sigara, unaathiri afya yako ukinywa pombe sana, na mwisho afya yako ikiathirika, uchumi pia unaathirika, na serikali inabidi invest zaidi kwenye vitu kama afya, kwa sababu afya yako ikiathirika, na watu wengi wakiwa wanavuta sigara, watu wengi wanakunywa pombe sana, ina maana kwamba serikali lazima itie pesa nyingi zaidi kwenye mfumo wa afya, na ndio maana wanaweka excise duty ili kudhibiti watu wasitumie hivi vitu. Kitu kinoshangaza, kwa hivyo excise duty, ili tuelewane, ina kudiscourage, it is supposed to discourage matumizi ya vitu fulani. Ndio sababu ya excise duty. Kitu kinachoshangaza, wanaweka excise duty kwenye matumizi ya simu. Ukiwauliza kwa nini mnataka kudiscourage matumizi ya simu, hawawezi kuambia, hawana jibu. Kwa nini? Kwa sababu ukichukua kwamba principle ya excise duty ni kudiscourage matumizi ya kitu, ukiwauliza nyinyi mnaweka excise duty kwenye matumizi ya simu, why? Kweli mnataka watu ku discourage kutumia simu? Haya, ukiwauliza maybe, lakini ukiwauliza, na kitu cha pili, unaweka excise duty kwenye kutumia, let's say huu mfuko wanasema hii kodi ya mshikamano.
Inawezekana labda.
Kodi ya mshikamano is nothing but excise duty, ni excise duty tu. Wamelipa jina jengine, lakini kwenye matumizi ya ukituma pesa unatoa tozo, alafu unatoa VAT. VAT ni value added tax, right? Kwa sababu unapewa service na unatoa ile value added tax. Hii ya mshikamano ni nothing, ni disguised VAT, disguised excise duty, that's all it is. Ukiwauliza kwa nini mnataka kuweka excise duty kwenye matumizi ya M-Pesa au financial transactions za simu, kwa nini mnataka kuweka excise duty? Unajua excise duty ina discourage use. Kwa hivyo nyinyi kweli mnataka kudiscourage matumizi ya mtandao wa simu kutuma hela, wakati, let's be frank, wakati financial inclusion ya Watanzania in the banking system ni ndogo sana. Kwa hivyo what you want to do ni actually hutaki tax, serikali inakuwa haipendi tax, haipendi cash transactions, kwa sababu cash transactions ina maana unataka ku mop up cash ili ziingie kwenye banking system. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu zikiingia kwenye banking system, then watu wanaweza kukopa kutoka mabenki, Na ndio maana wanataka ku mop up cash ziingie kwenye banking system ili ziweze kutoka kwenye banking system zikopeshwe na uchumi ukue. Wanavyofanya hivi sasa, hii issue ya M-Pesa ilivyokuja ni very good kwa sababu watu sasa wanatumia simu zao kama banking instead of bank account ya benki wanaweka kwenye simu zao. M-Pesa, kampuni za simu wanazichukua hizo pesa wanazitia kwenye mabenki, hawakai nazo chini ya kitanda. Kwa hivyo watu sasa hawaweki pesa zao kwenye vyungu, kwenye sidiria sijui, au kwenye chini ya mivungu, kwenye makabati. Wanaweka pesa zao, wanazirejesha pesa kwenye banking system. Na zikiingia kwenye banking system, wakiziweka kwenye M-Pesa zinarudi kwenye banking system. Zikiingia kwenye banking system, hizo hizo ndo pesa zinakopeshwa serikali, wanakopeshwa wananchi wengine, na zinarudi tena kwenye system, lakini official. Kwa hivyo ukiweka pesa chini ya mvungu haisaidii uchumi. Sasa wanavyofanya hivi wana discourage hizi watu kuweka pesa kwenye mtandao na kuzirejesha pesa kwenye banking system. Mwisho watakuja wanaharibu mfumo mzima wa uchumi. Sasa unajua, ndio maana akisema Catherine kwamba ni short term solution na short term thinking, kila kitu kinakuwa related. Hakuna kwenye uchumi, hakuna kitu kinasimama peke yake, kila kitu kinakuwa related. Kwa hivyo ukizidisha tu kodi, ukizidisha kodi una discourage matumizi ya kitu fulani. Ukidiscourage matumizi ya hicho kitu, ujue kwamba ni kama domino effect, itaathiri kitu chengine na mwisho
Na swali muhimu nimeona umeandika kuhusu Zanzibar. Hebu tuambie kuhusu hii ya Zanzibar. Kuna watu ambao hawajaelewa.
Okay, so nataka kwanza nimalizie kwamba unaathiri vyanzo vingine vya mapato, okay, na unaathiri uchumi kwa sababu pesa hazirudi kwenye official. Watu wataacha kutia kwenye M-Pesa, it's too expensive. Sasa issue ya Zanzibar, Tanzania tukitaka tusikitake, mifumo ya Tanzania ni mifumo mitatu. Kuna mfumo wa serikali ya mapinduzi na kuna mfumo wa serikali ya bara tuseme. Hiyo yote imekamatwa na serikali ya sorry, alafu kuna mfumo wa serikali ya muungano, wa Jamhuri wa Muungano. Mifumo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya bara imekamatwa na Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo vitu kama na mfumo wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ni iko peke yake. Kwa hivyo unakuta
Kwa hiyo hata telecommunication iko peke yake, si ndio? Sio swala la muungano.
no, nataka kukueleza mawasiliano, telecommunications ni suala la muungano.
Mawasiliano sio muungano.
Nisikilizeni vizuri ili mnielewe. Ni suala la muungano, lakini ili muelewe, kwa sababu bandwidth na nini ni suala la muungano, okay? Hamwezi Zanzibar kuwa na bandwidth zake, muungano ikawa bara ikawa na bandwidth yake. Ni swala la muungano na internationally inakuwa regulated kama swala la nchi moja. Sasa na ndio maana TCRA ni institution ya taasisi ya muungano. Tatizo hapa ni ukichukua elimu, afya, tumeelewana eh? Hivi vitu sio vitu vya muungano. Kila moja anashughulikia upande wake. Zanzibar inajilipia afya kwa mujibu ya vyanzo vyake vya mapato. Pia inaendesha elimu yake kwa mujibu wa vyanzo vyake vya mapato Zanzibar, okay? Elimu ya juu ndiyo swala la muungano, lakini elimu hii sijui shule za msingi, shule za sekondari, hivi ni sio vitu vya muungano. Sasa wanavyofanya hivi Ni wanachukua mapato ya muungano. Tumeelewana? Kwa sababu ukitax hii kodi ya mshikamano, kodi ya mshikamano huwezi kusema inatoka Zanzibar itarudi Zanzibar. It's very difficult. Utajuaje kwamba hizi pesa zinalipiwa Zanzibar?
Na ndio tatizo, si ndio? Kwamba mpaka sasa hivi hata kwenye mgawanyo ni kero ya muungano hiyo.
Ndio tatizo. Kwa hivyo hii ni kero kwa sababu unawafanya watu wa Zanzibar walipe kodi ya mshikamano, right? Halafu unakwenda unalipia bwawa, nisikilizeni vizuri, bwawa la Nyerere unakwenda unalipia zahanati bara, unakwenda unalipia elimu, afya, barabara, maji bara. This is not fair. Hii si haki, kwa sababu Zanzibar wananunua umeme kutoka TANESCO na wanawalipa. Kwa hivyo sisi Zanzibar tulipe kodi, bara wajenge bwawa la Nyerere ili tuwasaidie bara kujenga bwawa la Nyerere, halafu watuuzie sisi umeme wakati sisi tumesaidia kulipia. Haki ya kweli? Is that fair? Halafu sisi Zanzibar tulipe hii kodi ya mshikamano, wananufaika kina nani? Kina Mwigulu Nchemba na nini
Mawaziri.
mawaziri. Kwa sababu wananufaika vipi? Nitakwambia ni wananufaika vipi. Wananufaika kwa sababu watachukua, watajenga hayo mabweni, sijui kupeleka madeski kwenye majimbo yao,
Wataitumia kama capital yao wenyewe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba to buy goodwill.
kama kwenye majimbo yao, kupeleka mazahanati kwenye majimbo yao, kwenye majimbo yao. Halafu sisi Wazanzibari, kwa hivyo tutafute, tunalipa kodi aina nyingine pia kujenga zahanati Zanzibar. This is not fair. This is not fair kwa sababu wanachukua mapato ya muungano hawaitumii kwa taasisi za muungano, wanatumia kujenga infrastructure ya bara. This is not fair. Hawawezi kufanya hivi, inavunja katiba.
Hiyo ndo kero za muungano. Ya kero za muungano.
Wanazidisha tu kwa sababu ya ulafi, wanazidisha kero za muungano. This is not fair. Au kama hawataki hivyo, lazima wachukue percentage ya hii kodi ya mshikamano wairejeshe Zanzibar, waseme okay, tunaona hapa kwamba roughly transactions zinatoka Zanzibar ni tuseme 10%. Kwa hivyo 10% ya kodi ya mshikamano itarudi Zanzibar. Lakini hamwezi kuweka kodi ya mshikamano ya Wazanzibari mkajenga bwawa la Nyerere mkatuuzia sisi umeme. I mean, what the hell?
Kwa hiyo mnakuwa mnalipia mara mbili.
Mnataka wajinga au vipi?